Ndugu zangu, nimekuwepo tena Jumatatu nyingine badala ya Jumatatu zilizopita. Imempendeza Mungu kwamba aendelee kukitumia kinywa changu kama anavyotaka. Jumatatu iliyopita nilikuwa nimefundisha kwamba wewe mchungaji ni mtu, mshirika ni mtu. Soma sana ile Ufunuo 22 ile mistari miwili wa 18 na wa 19 uelewe. Ule wa 18 mwandishi Yohana anasema namshuhudia kila mtu, we ndo mtu sasa, maneno ya unabii wa kitabu hiki mtu akiyaongeza Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ndo kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Ule wa 19 anasema hivi, na mtu yeyote, kumbuka kwamba wewe ni mtu, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Yesu ndo kitabu. Unapaswa kuelewa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya ni kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima. Kwa hiyo nije kwako mchungaji. Mchungaji, wewe ni mtu, washirika ninyi ni watu. Mchungaji, unapowafundisha washirika wako kusema kwamba mtolee Mungu fungu la kumi na malimbuko, umeyaongeza. Kuwafundisha washirika wako yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongezewa mapigo. Mshirika, unapotoa fungu la kumi na malimbuko ukizani unampa ni Mungu, huyo Mungu amekuongezea mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mchungaji, kama huwapi watu vitu, we mwenyewe kama huwapi watu vitu, umeliondoa liliyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Mchungaji, kama huwafundishi washirika wako kuwapa watu vitu, umeliondoa, hulifanyi, na Mungu amekuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu. Na washirika nao nisikilize washirika, kama hamuwapi watu vitu, mumeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya aliyolifanya Yesu pale msalabani, lililoandikwa kwamba wapeni watu vitu. Huyo ni Yesu. Kama hamuwapi watu vitu, hilo mumeliondoa na Mungu amewaondolea uzima. Hapo mlipo ni wafu. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Kuyafanya ya Agano la Kale ndiko kuongezewa mapigo. Kuyafanya ya Agano la Kale ni kuyaongeza. Huo mstari wa 18 naomba soma. Kipindi hicho Jumatatu iliyopita nisema kwamba soma sana.
Usipende kusomewa. Maadamu unajua kusoma, hebu soma sana hiyo mistari miwili ujijue. Nimekwambia kwamba kiongozi, wewe kiongozi, mchungaji wewe ni kiongozi, lakini ni mtu. Wewe ni kiongozi. Hapo nilitoa mfano kidogo nikasema kwamba kipofu akimuongoza kipofu wote wanadumbukia shimoni. Hapo kiongozi wewe mwenyewe huwapi watu vitu, wameondolewa uzima. Washirika wako hawawapi watu vitu, wameondolewa uzima, ni wafu pamoja na wewe. Wewe mchungaji ni kiongozi kipofu. Nilisema kwamba hapo kipindi ni kilichopita nilisema ile Wagalatia walipoorodheshwa matendo ya mwili, ukijua kwamba tendo unalolitenda limeorodheshwa hapo, jijue kwamba wewe utatupwa jehanamu. Maana yameorodheshwa matendo ya mwili ni dhahiri: uasherati, uchafu, ufisadi, sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi na usuda na ulevi na ulafi. Hayo ukikuta tendo lako unalolitenda limeorodheshwa hapo, ujijue kwamba siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Naomba ujiangalie hapo we mwenyewe, jiangalizie hapo we mwenyewe, utatupwa jehanamu. Nilisema mchawi hana utu wema, kwani utu wema hauchanganywi na uchawi. Uchawi ni tendo la mwili, utu wema ni tendo la roho. Limeorodheshwa upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Haleluya! Nafurahia Mungu kukitumia kinywa changu jinsi hii. Anataka kuponya, kuokoa watu wake wanaozani kwamba tumeokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Naomba nisikilize, naomba unisikilize. Hebu jiangalie, je, tendo lako halijaorodheshwa hapo? Ukiona limeorodheshwa ujue kwamba ni jehanamu. Hata kama ni mchungaji, we ni mtu, we ni mtu. Washirika wako ni watu, wa kike na wa kiume ni watu. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya, huko ni kuliondoa na kuondolewa uzima, kuwa mfu. Ndio nimefundisha katika vipindi vyangu nikasema kwamba hata kama mpo kujenga jengo la kukutania, msizani tupo tunafanya ni kazi ya Mungu. Hapana, kazi ya Mungu wafu hawafanyi. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio wanaifanya kazi ya Mungu. Hao ndio mawe yaliyo hai ya kuijenga nyumba ya Roho. Haleluya! Hey, haleluya! Hey, Mungu wa kushangaza. Nilisema hii ukasome Petro wa kwanza sura ya 2 uanzie mstari wa 5 na kuendelea. Kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Hata kama mpo kujenga jengo la kukutania, mkizani tupo tunafanya ni kazi ya Mungu, hiyo sio kazi ya Mungu, kwani kazi ya Mungu waongo hawafanyi. Kazi ya Mungu ipo moja tu, kama nilivyofundisha vipindi vyangu vya nyuma, nikasema kwamba kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya wewe kama wewe, usiseme sisi, hapana, wewe kama wewe. Nikasema nayo ni hii, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Hiyo ndio kazi ya Mungu, kuyafanya yote, kwani huko kuyafanya yote ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Huko kuyafanya yote ndio kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Huko kuyafanya yote ndio kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, na Mungu aweze kukuangalia. Hiyo kazi ya Mungu wafu hawaifanyi. Hata kama unanena kwa lugha, Za wanadamu na za malaika. Kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Hata kama wewe unabii, unajua siri zote na maarifa, hata kama wewe una imani timilifu ya kuhamisha hata milima, kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, si kitu wewe. Nisikilize, si kitu wewe. Kuyafanya yote ndo utakatifu. Kuyafanya yote kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote ndo utakatifu. Kuyafanya yote ndo usafi wa moyo. Hapo utamuona Mungu. Mungu akusaidie sana. Okolewa, usiukazani umeokolewa hapo ulipo. Wokovu huo ni wa mdomoni. Ukisema nimeokoka, nimeokoka, huku huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hujaokolewa, ila umeondolewa uzima, ni mfu. Siku ya hukumu utatupwa jehanamu pamoja na wokovu wa mdomoni. Mungu akusaidie sana kuyafanya yote maneno ya Agano Jipya tu. Kuyafanya ya Agano la Kale umeongezewa mapigo bila kujijua. Kuto kuyafanya yote umeondolewa uzima, ni mfu. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize. Imempendeza Mungu wakati wake kuwajuza watu wake wanaosema tumeokoka, tumeokoka, lakini hawayafanyi yote maneno. Anataka waokolewe. Nani aokoe mwingine pasipo Yesu? Peke yake ndiye anayetosha kuokoa. Mungu akusaidie wewe. Ni bahati yako kuyasikia haya ambayo ulikuwa unasema umeokolewa, kumbe ulishaondolewa uzima, ni mfu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, na kwa kuyafanya ya Agano la Kale ulisha we uokoke, achana na ya kale. Tena nimesema katika vipindi vyangu, nimesema kwamba matoleo yote yaliyokuwa yakitolewa kabla ya Yesu kuja kulifanya Agano Jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu, achana nayo. Matoleo yanayotakiwa kutoa, toa vile vile kama Yesu anavyosema hapa. Unapokwenda mahali pa kukutania, unapotoa sadaka, ukikumbuka kuna neno na ndugu yako, iache kwanza madhabahuni, nenda ukapatane naye, kisha uje utoe. Hilo kama hulifanyi, umeliondoa. Hulifanyi, hilo ndo neno la Yesu, hizo ndo amri za Yesu, unapaswa kuzishika. Maneno ya Yesu yote kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu. Na Yesu, maneno yote hayo ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Na kushukuru sana Mungu kwa kuwa upo kujiweka wazi, kujifunua kwa watu wako, kwamba wajijue kwamba wamepotea wote nchi nzima, wa kike na wa kiume, wanadhani wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, watatupwa jehanamu. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma kwa watu wake anataka wasipotee. Usipotee unayenisikiliza, usipotee. Kuto kuyafanya yote ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Kuto kuyafanya yote ni kuto kuisikia sauti yake mwana wa Mungu. Sauti yake ni maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hiyo ni sauti yake Yesu mwana wa Mungu. Kuyafanya yote ndio kuisikia, hata uwe hai. We nisikilize, jikwamue wewe peke yako, achana na utaratibu wa dhehebu lako, achana na utaratibu wa dini yako, utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie wakati bado siku ya kuzikwa kaburini mwako haijawadia. Ungelitubu uyaache kuyafanya ya Agano la Kale, maana ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Agano la Kale na Agano Jipya havichanganywi.
Ni maagano mawili tofauti, huwezi ukachanganya. Ndugu zangu, nimefundisha katika vipindi vyangu vingi, nimesema kwamba ng'ambo hii na ng'ambo hii havichanganywi, kwamba inawezekana ikawa ng'ambo moja. Hapana, kwa kuwa katikati hapa pana mto. Mungu aliufanya mto ndio ukatenga ng'ambo hii na ng'ambo hii. Agano Jipya mwanzo wake ni kile kitabu cha Malaki. Malaki ni mwisho wa Agano la Kale. Kwa hiyo wewe unapoyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, wewe umeshindwa, huwezi kuchanganya. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ndio unaongezewa mapigo sasa. Usipoyafanya yote ya Agano la Kale, hata kuondoa, hata kuto kulifanya lolote moja tu ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea uzima, kubaki mfu. Mungu akusaidie we, Mungu akusaidie. Imempendeza Mungu kutumia kinywa changu kama alivyotaka. Hana mpinzani wa kwamba angelipinga hiki kinywa kisi yatamke haya. Ndo nilisema vipindi vyangu, nimesema wewe unayejitahidi kupinga kwamba kinywa hiki kisiendelee kuyatamka haya, wewe ni mpinzani, umeshindwa kama Wayahudi walivyoshindwa kuzuia kwamba Yesu asifufuke. Alifufuka. Waliwaweka walinzi kwamba walilinde sana ili kaburi wasije wanafunzi wake wakamuiba, alafu akasema amefufuka, lilinde sana. Je, hao walishinda? Yesu hakufufuka. Na wewe unayepinga haya yanayotamkwa katika kinywa changu umeshindwa na umeshindwa. Mungu anataka kuwaokoa watu wake pamoja na wewe unayepinga, unayepinga, hata kama unapinga huko huko moyoni, moyoni Mungu anajua. We utapata kichapo kikubwa sana wewe unayepinga haya kwamba kinywa hiki kisiendelee kuyatamka haya redioni. We acha, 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 acha na kutahadharisha, acha. Maana hakuna linalotendeka moyoni mwa mwanadamu Mungu asilijue. Ameyajua yote. Upinzani wako unaopinga kwamba kinywa hiki Mungu asikitumie huku redioni, Mungu amekuona. Achana, acha, acha, acha. Mungu ni Mwokozi pekee anaweza kukuokoa. Ashukuriwe yeye kwa kuwa ni Mwokozi wa ulimwengu wote, wa makabila yote. Haleluya. Baba, nakushukuru. Asante Mungu kwa kuona nena. Wakati ni wa kwako, dakika ninazozitumia ni za kwako. Wewe ulizifanya hapo mwanzo wa uumbaji wako ulipokuwa umetenganisha nuru na giza. Yesu upo. Haleluya, upo Baba, nenaga kadiri unavyotaka, onya na kuponya, okoa mfalume. Nani aokoe usipookoa wewe Yesu? Kuanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, utatupwa jehanamu. Bali ukiyaacha kuyafanya ya Agano la Kale, ukianza kuyafanya yote ya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, utarithi ufalme wa mbinguni. Mpaka sasa umesharithi ufalme wa mbinguni. Mungu akusaidie sana. Acha kuchanganywa na madhehebu na dini, ya ache hayo. Utaratibu unaotakiwa kufuatwa ufuatwe utaratibu wa Agano Jipya alilifanya Yesu. Nisikie, achana na mengine yote. Wewe ni mtu, wewe ni mtu, ni mtu, ni mtu. Hata kama ni askofu, wewe ni mtu. Hata kama ni mchungaji mkubwa, wewe ni mtu. Achana na kusema kwamba mimi ni askofu mkuu. Ni hapana, wewe ni mtu. Ni mtu, unapaswa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, bila kuyafanya ya Agano la Kale. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Unayenisikia, unayenisikia, wewe ambaye sikio lako linayasikia haya ninayoyasema, achana na kusema sisi. Ni wewe aliyekuumba. Mungu hakuumba dhehebu lako. Mungu hakuumba dini yako. Alikuumba wewe, mtu wake, mtu wake wewe. Unapaswa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu akusaidie sana. Asante kwa sababu unasikia. Asante kwa sababu ya tarehe mpya hii ambayo Mungu Ameruhusu kinywa hiki kitumike. Nami nafurahia kwa sababu ya Mungu kukichagua kinywa changu hiki kwamba kiendelee kuyatamka atakayo, kwamba yatamkwe na yasikiwe kwa watu wake waliopotea wakizani tumeokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu na watatupwa jehanamu. Lakini Mungu hataki ukatupwe jehanamu, anataka kwamba wewe uwe na uzima wa milele katika maisha yako ya rohoni, asikojua mtu mwingine bali Mungu aliye roho. Nani ahusike katika roho yako? Asipohusika Mungu aliye roho hayupo. Ni Mungu peke yake aliye roho, ambaye huyu ndiye ananena na wewe na roho yako. Anataka kwamba roho yako iokolewe, itengwe na mabaya yote yaliyo kinyume na matakwa yake Mungu. Mungu akusaidie. Asante kwa sababu upo umesikia. Asante kwa sababu upo umesikia. Acha kujichanganya, acha kujivunia hilo dhehebu eti kwa sababu dhehebu langu ni jina zuri la Pentecost Holiness Association Mission. Achana nayo, achana nayo, hayakusaidii. Wewe ni mfu, wewe ni mfu pamoja na hilo jina la dhehebu lako, ni mfu. Wewe ni mfu pamoja na hilo jina la dini yako. Nakumbuka Yesu siku moja walipokuwa katika miporomoko ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakimsifu kwamba Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa utukufu, heshima na heshima na utukufu. Mafarisayo waliokuwepo pale wakamwambia Yesu, wakasema, Mwalimu, wakanye wanafunzi wake. Yesu akawaambia, nawaambia ninyi, hawa wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Nami ni mwanafunzi wa Yesu vile vile, nami ni mwanafunzi wa Yesu. Ninapenda kujifunza kwa Yesu ili yatendeke yale ambayo Yesu ananifundisha. Nawe pia achana na kusema mimi ni askofu, mimi ni mchungaji. Wewe ni mwanafunzi, unapaswa kujifunza. Wale wanafunzi hapakuwepo mwanafunzi Mpentekosti, wale wanafunzi hapakuwepo mwanafunzi Moravian, wale wanafunzi hapakuwepo mwanafunzi Msabato. Walikuwa na jina moja hilo, na Mafarisayo walilijua kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu. Ndio wakamwambia kwamba mwalimu uwakaje. Walijua kwamba Yesu ni mwalimu. Haleluya! Walijua kwamba huyu Yesu ni mwalimu na hawa ni wanafunzi wake. Nami ni mwanafunzi wa Yesu vile vile. Sijali kutokuwa na jina la Pentecost, Holiness, nini nini, hayo sijali, potelea mbali. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu, napenda kujifunza kwa Yesu, napenda niongozwe na Yesu, napenda nitawaliwe na Yesu, napenda Yesu akitumia kinywa changu kadiri anavyotaka. Hana mpinzani, hana mpinzani huyu Yesu, namfurahia. Amenichagua kwa wakati uliokusudiwa na yeye. Nani apinge? Hayupo na hupo umeshindwa. Unayenipinga kwamba kinywa hiki nami siwezi kufumba kinywa, eti Mungu asikitumie kinywa changu kama anavyotaka. Hapana, ila nafurahia, nasema Mungu endelea kukitumia kinywa changu, kwani unataka kuwaokoa watu wako waokolewe. Wanaosema kwamba tumeokoka hawajaokolewa, wameondolewa, ni wafu. Mungu akusaidie unayenisikia. Nashukuru sana kama mmenipata. Jumatatu iliyopita nilisema unavisoma vitabu ninavyovisoma, kama umeona kuna unataka kuuliza kwamba hapo sijaelewa, nilisema kwamba nipigie simu tuendelee kujifunza, kwani tunaye mwalimu ambaye hafi, hazeheki, habadiliki, hana mwisho, hana kikomo, ni Alfa na Omega. Tuendelee kujifunza kwake. Niende kutaja namba ya simu yangu 0753 96 91 99. Niende kumshukuru muumba wangu, baba yangu uliyeniumba, baba yangu uliyeko dumuye milele, baba yangu uliyenifinyanga, Mungu wa maono, uliyajua yote haya tangu sijazaliwa, nipo tumboni mwa mamangu. Kwa Hii tarehe ya siku ya leo itawadia, na haya yanayotamkwa, alijua kwamba utakitumia kinywa changu tarehe kama hii. Ushukuriwe wewe peke yako Mungu, utukuzwe Mungu wa kushangaza, utukuzwe Muumba wangu uliyeniumba, usiyeshindwa kamwe, usiyepingwa. Ungelikuwa unapingwa kama wanadamu, Mungu, ungelipingwa usingeniumba, nisingeumbika. Lakini kwa kuwa wewe hupingwi, jambo unalolitenda unalitenda vile vile kama ulivyokusudia. Ninashukuru kwako, asante, asante Mwokozi wa roho zetu wanadamu, asante Mungu wa nyakati hizi mbaya ambazo zilinenwa na Paulo akimwambia Timotheo ya kwamba ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari, watu watajipenda wenyewe, watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Mungu, nani anaweza kutukwamua sasa katika janga hili? Upo wewe, upo, upo, upo Mungu wetu, upo Mwokozi, upo Yesu Kristo nikuabuduye, upo Baba yangu uliyeniumba, upo Baba. Asante, asante kwa sababu umenena kadiri ulivyokusudia katika tarehe hii ya siku ya leo ambayo ni mpya Baba yangu, toka utotoni mwangu umeruhusu niifikia. Hakuonekana mpinzani wako kupinga kwamba nisiwepo mahali hapa Jumatatu hii. Jumatatu ni za kwako. Haleluya! Na kufurahia Mwokozi wangu, endelea kutoniacha, kutonipunguka, nami nafurahia kutoachwa na wewe, bali kuendelea kuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yangu. Asante Baba yangu, shukrani zangu ni fupi, matendo yako ni makubwa. Asante kwa kuwa umesikia, hujawa mbali nami, hata kama nikiomba nikishukuru unasikia. Katika jina lako Kristo aliye hai, amen.